Hii.
Wewe na nini? Wewe mke mdogo. Kaniletee ndani kitunguu. Eh, haya nitolee hichi kisamvu kiweke chini. Naona kinaungua kama kina spidi ya kuungua.
Ah, umeona sasa? Nataka nikuonyeshe hii kuna kale ka video ambako
Nenda kanimwagie hapo haya machicha. Mwage jamani.
Mke wangu sio vizuri namna hiyo. Unafanya mtoto watu kama punda. Kwa nini usiagize mtu vitu moja kwa moja? Umemtuma saa zile sijui vijiko, mara sijui kikombe, mara saa hizi tena vitunguu yani.
Sasa wewe ulisemaje? Mimi nilikuomba kwamba nataka uniongezee mke wa pili. Wewe ulisema naleta mtu akusaidia.
Eh, sasa si nisione kwa hiyo. So
Kwa hiyo mimi nyanyuke nifanye mwenyewe, si yupo hapa ni spare time.
Umeona? Hii hapa ndio nilikuwa nataka nikuonyeshe ndani.
Haya, nenda ukaniletee maji.
Na wewe naye unitumi ukamaliza eh?
Eh, waliomaliza wamekufa. Mimi unataka nimalize nimekufa. Waliomaliza wako makaburini wamekaa.
Sasa nimechoka, siendi.
Mama uniletee. Haya, uchoke kwenda kutupa vitu au kuniletea maji ndani. Uache kuchoka kubeba mme wa mtu. Kwa nini ukuchoka kubeba mme wangu kama unajua?
Sasa kwa Yesu agize mara moja, unaagiza vitu kama muhindi bwana.
Sio muhindi.
Ah.
Nataka ajiletee, nataka kitunguu nikisahau mafuta akalete mafuta. Tena umenikumbusha mafuta haya.
Wewe ukome. Nenda inuka na tumbo lako nenda katafuta mwenye mafuta.
Kaniletee maji Wewe si spare tire hapa ni mtu ambaye umeongezwa.
Eh? Wewe tena unyamaze.
Ah, ah, hiyo sio kauli nzuri hiyo.
Tena utulize mdomo wako, nitakufumua sasa hivi.
Tena usinishike. Wewe unifumue mimi.
Nisikutishe kwa kipi liangalie.
Tena usinitishe.
Wewe ungekuwa wa maana usingeletewa kama mtu kama mtoto.
Basi, basi.
Wewe ndo mfanyakazi umekaa.
Basi.
Wewe ndiye una maana.
Mimi kazi yangu umeiona?
Tena. Hey.
Eh?
Hebu basi, basi.
Wewe ndiye una maana uliyeletewa hapa hapa. Kwa nini asikupangishie huko?
Hebu
Una uwezo
Sasa wewe ndo
jamani.
umpeleke huko.
yeye ndo mfanyakazi umeona amefanya pumbavu nini?
Tena
Hey, unaona?
Unamkumbusha
salani kuta
Hebu basi, basi.
mwanamke wako. Na ana bahati kwa sababu ya tumbo lake.
Basi.
Sifa kesi jiangalie.
Nasema hivi kasi ya nini?
Hebu wewe twende ndani.
Kama unataka kuoa mke wa pili, mtafutie nyumba yake.
Ovyo liangalie, hasira zako peleka mbele huko.
Kwangu ni full stop.
Nabeba kisamvu kinaenda ndani. Haya.
Nataka vitu viende na maji wekeni ndani, sipiki tena.
Sawa.
Kazi yako wewe kupika, kazi yako ndio hiyo mbwa.
Ndio nimesusa kupika, staki.
Jamani, mke wangu, mke wangu.
Ukiwa unataka kuoa mke wa pili, mjengee nyumba.
Nipeleke nini?
Sio maskini kapuku kaole nanga.
Nipeleke sawa, nipeleke na nini?
Unaleta mwanamke hapa.
Nipeleke na nini?
Peleka na jiko, sipiki tena.
Haya.
Jiongeze usije ukaletewa mke wa pili kwa taarifa yako huko.
Tena huyu maraya huyu.
Wewe.
Tena wewe mfupi kama kamtura ndio uliyemuoa.
Leo leo kazi ipo.
Mkaka.
Mbwa zako.
Una uwezo unao wake unaweka sehemu moja. Sasa hapa atafanya kazi mpaka serikali itaingilia kati. Tofali ni la kwangu nimeliweka hapa. Huu ukuta nimeweka mimi. Sitaki kuona mtu mwingine. Za otherwise awe mfanyakazi mpaka dunia isimame. Mpaka Trump aje aulize hiki ni nini.
Bado hujasema.
Wewe nawe rudi huko nakutaka.
Ngoja nakuja.
Na utasema.
Nakuja.
Tena huyu anataka niingilie.
Eh, sasa unaingia nini jamani?
Yaani hapo bado.
Mimi mnanichanganya. Serikali! Ah!